Once again.
Tunaifungua dunia, tunakutana na dada alikuwa amelala hapa. Alikuwa amelala zake, usingizi ulikuwa ni mkali kinoma noma. Anahitaji kuamka lakini mwili hautaki. Inatakiwa awahi kazini lakini mwili hauhitaji kuamka. Habari za kuwahi kuamka huyo, kalala tena. Hey, kama unavyojua, kama uwaga unawahi kazini au unawahi chuo au unawahi shuleni, unaelewa hichi kitu. Anahitaji kuamka lakini masuala ya kuamka, kalala tena. Hey, ngoja achelewe, ngoja uchelewe wewe, lala lala sana. Ninatakiwa uwahi kazini. Akajikuta amechelewa kazini. Huwezi kuamini kwamba ndo mipalangamo ikaanza. Yeye, jamani nachelewa kazini. Basi akawa amejiandaa chapchapu, ikabidi aweze kuvaa viatu chapchapu spidi spidi kwa sababu anachelewa kazini kinoma noma. Yeye alikuwa amechelewa barabara kama kawaida, kama ilivyo sheria. Akawa anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumbless siku ya leo, isiwe siku mbaya kwa upande wake kwa sababu anaelekea kazini. Basi chapchap mdogo mdogo anatoka zake Gongo la Mboto, anaenda kuwahi gari za posta, mchaka mchaka chinja, hawai kazini. Huku kazini bosi alikuwa ametimba na mtoto wake. Kuanzia sasa hivi mwanangu ndo atasimamia kila kitu, kwa sababu mimi naenda kusimamia biashara zangu za Tanzania. Kwa ninaomba simamieni vizuri, okay? Basi wafanyakazi wakawa wanaitikia kwamba kila kitu kiko sawa. Mwanangu, make sure kwamba unafanya vizuri. Alafu mother akawa anajichenga. Nadhani mmemsikia mamangu vizuri. Kama alivyozungumza ndio itakavyokuwa. Mimi nikiwa hapa sheria zinabadilika. Sitaki mtu afanye uzembe hata mara moja. Yaani kama ulikuwa unafanya kazi kwa masaa 24, sasa hivi utakuwa unafanya kazi kwa masaa 144. Wafanyakazi wanabaki wanashangaa. Hakuna kupumzika. Hapa ni kazi tu. Lakini bosi, tulikuwa tuna ghafla yule mtoto wa kike ndo akawa anatimba. Nani anafanya kazi hapa? Shikamoo bosi. Wewe ndo unafika sasa hivi? Yaani saa 3 ndo unakuja kazini. Kiukweli foleni zilikuwa nyingi, kwamba wengine hawana foleni, si ndio? Samahani, mjichenge. Bosi ni mkali, ameanza kuonesha ukali mapema. Make sure kwamba mfanye upumbavu kama ambao anaofanya mwenzenu. Alafu mwambieni anifuate ofisini sasa hivi. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Chidi. Nini wewe? Kila wakati umekuwa ni mtu wa kuchelewa, lakini sifanye makusudi. Ndo nakwambia upunguze kulala bana. Huyu rafiki yake anakwenda kwa jina la Angela. Alikuwa akimshauri mwenzake kwamba hutakiwi kuchelewa tena Messi. Umezidi bana. Wewe mtu gani kila siku unachelewa? Alafu huyu bosi hataki utani hata kidogo. Anataka kila mtu afike kazini saa 1 kamili, kila mtu afike. Lakini bidada anajitetea, lakini ndio hivyo anahitajika ofisini. Basi taratibu ikabidi atii wito. Hivi una akili timamu kweli wewe? Wewe ni madi, si ndio? Azicheze kwenye akili yako. Yaani unafika ofisini saa 3, inatakiwa ufike saa 1, unafika saa 3 kweli? Bidada kampush wewe, usiongee sana. Unaongeje sana mwanaume, alafu uko na mimi mrembo mtoto mzuri. Alafu bidada akawa anamsogelea mshikaji pale. Kaanza kupata juice ya miwa. Wewe una enjoy jamani. Umeenjoy baba? Vipi nikuongeze? Kama ongeza lingine. He? Kumbe alikuwa ni mawazo. Wewe unanisikia? Unanisikia? Ume. He, mshikaji akabaki anashangaa. Alafu simu ikawa inaita, basi mshikaji akawa anaikata. Usijaribu kufanya upuzi ambao ulikuwa ukiufanya. Toka nje. Akakatimua pale. Pumbavu nini? Mshikaji hataki masiara. Kiukweli ubosi wa sasa hivi kazi tunayo. Yaani kiukweli kazi tunayo. Walikuwa wakimsema mshikaji, lakini ni handsome boy, nimempenda eti. Yaani umempenda yule pilipili. Tena pilipili inayowasha haswa. Mimi niacheni tu iniwashe. Kiukweli hata ikiniingia puani, machoni, mdomoni, mi fresh. Rafiki yake ni anacheka tu. Mimi siwezi kuamini kwamba licha ya mshikaji kumfokea kote kule, amempenda. Mshikaji eti ni handsome boy, ni mzuri. Bidada kampenda mshikaji ambaye anakwenda jina la Chidi. Kikweli mimi mtaniua tu, ila mimi yule nimempenda bure. Kazi unayo na mapenzi tena. Wakati mwingine mshikaji alikuwa amewahi zake kazini hapa taratibu, akawa anashuka kwenye gari. Ile anashuka tu ndo bidada naye anatimba. Oya, njoo hapa, njoo hapa. Hii fala hii usiruhusu iweze kuingia humu ndani. Inanijia kazini saa 3. Mwamba akawa anatimba mpaka ndina. Jamani, nimeambiwa kwamba usiingie ndani hata mara moja. Bidada haruhusiwi kuingia ndani kwa sababu na leo tena kachelewa kazini. Amefika saa 3. Kwamba naye amekuwa bosi eti anafika kazini saa 3. Mshikaji alimbania kabisa kuweza kuhakikisha kwamba anaingia ndani. Bidada alipagawa, alimtuma rafiki yake aje azungumze na bosi. Kiukweli rafiki yangu anatoka mbali, anatoka mbali kweli, Gongo la Mboto mpaka Posta. Ni ngumu kweli kuwahi. Tafadhali naomba umsamehe kwa leo tu, atajirekebisha. Basi mshikaji akamwambia hakuna shida. Kweli eh? Kweli bosi, naomba kabisa uweze kumsamehe rafiki yangu tafadhali, nimesema toka nje. Basi mshikaji alichokifanya akaja kumfuata yule mtoto kike. Hey bosi, zamani zamani sana bosi, zamani sana.
Leo ndo mara ya mwisho. Ukifanya tena huo ujinga, huna kazi kabisa. Hey, asante asante bosi. Siwezi kurudia tena. Sirudi tena. Mruhusu aingie ndani huyu fala. Basi bidada ndo akaruhusiwa kuweza kuingia kazini, akafanye kazi. Lakini la sivyo lilikuwa linamkuta tukio chafu. Basi akawa anahudumia wateja, akamletea mshikaji fulani hivi msosi. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Kaju, au unaweza ukamuita Justin. Kiukweli msosi wetu ni mtamu kweli, nadhani utaupenda, una ladha nzuri. Ngoja nionje, usiongelee mate, nahitaji kuongelea wino. Mshikaji kuonja, chakula kizuri. Ni kizuri, kiko poa. Mshikaji anatoka, anamuona yule binti akiwa anapiga stori na mteja ambaye mbovu, anamsifia, anamhudumia huku anapiga naye stori. Mshikaji basi akawa anarudi ofisini kwake pale. Kiukweli chakula chenu kizuri, nimekipenda, kiko vizuri. Enjoy, yani enjoy sana. Asante asante. Basi bidada taratibu akawa anajichenga pale, na mshikaji akaendelea kula. Na mshikaji baada ya kuweza kumaliza kula, basi bidada inabidi aweze kurudi kwa sababu ya kuja kuchukua mshiko, yani maokoto, pesa, ndalama. Basi mwamba akawa anatoa dinali pale okoto kuweza kumpatia bidada. Basi shika pesa, lakini alitoa mahela mengi mbaya mbovu, mpaka bidada kabaki na shonga, haya mahela ni mengi bana, so hii bili yako ni 40,000 tu, hiyo nyingine utaitumia ni kwa ajili yako. Sawa, ya ni kwa ajili yako, so kuwa na amani tu, hiyo nyingine ni ya kwako. Oh, asante sana. Bidada kapewa mahela, asante. We mahela yote hayo kanipatia, yani 40 tu, lakini eti kanipatia mahela yote. Rafiki yake alibaki anashangaa. Bidada kapewa zawadi. Mshikaji akawa anatimba kaficha pale. Messi nifuate ofisini kwangu. Huwezi kuamini kwamba mshikaji kamuita Messi ofisini kwake. Basi bidada ikabidi aweze kutimba. Una akili timamu? Nimekuona unamchekechekea mteja, mnapiga story, unaacha kazi, unapiga story na mteja. Mteja mhudumie alafu ondoka, endelea kuhudumia wateja wengine. Na ukiendelea kufanya upuzi, nitakufukuza kazi eti. Wewe kila siku ndo mtu ambaye una majanga hapa, nitakutimua kazi. Ipumbavu. Mjichenge kwamba unamaanisha niondoke? Usiondoke, namaanisha nipige picha, shika simu nipige picha. Basi bidada akawa anaondoka pale. Mshikaji hataki masiara hata kidogo. Na siku leo tena yule mshikaji akatimba, Bwana Kaju. Anaonekana anapenda mademu mshikaji. Bidada akawa anamsalimia mzima, mkuu, usiniite mkuu, mimi naitwa Justini, au ukitaka unaweza ukaniita Kaju. Basi vipi utahitaji nini? Mshikaji akamwambia nahitaji chips kuku tu. Basi hakuna shida. Bidada akawa anahitaji kwenda kumchukua. Vipi mbona unanihudumia kama vile kuna vita? Ndio hivyo tu, kwani kuna kingine unakihitaji? Bidada akawa anaenda kuchukua msosi. Sasa hivi hataki story nyingi na huyo mshikaji. Na ni kweli mwamba alikuwa akimzumu. Fanya upuuzi uone. So poa. Wakati mwingine bidada alikuwa kila mguu wa kuku na mshikaji alikuwa akimvizia hapa. Nadhani kiukweli nimekusubiri kweli. Ulikuwa unanisubiri mimi hapa? Yes, nahitaji tuweze kuzungumza. Hapana, mimi kiukweli sihitaji kuzungumza chochote na wewe. Wewe ni mteja wangu, hatuwezi kuzungumza jambo lolote. Alafu hapa ni ofisini. Kiukweli ni jambo ambalo haliwezekani. Tafadhali. Mshikaji akawa anamuomba kwamba lakini ilikuwa ni muhimu kwa kuwa hutaki, sawa. Ile ilikuwa ni muhimu, kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Bidada akamwambia, kuna jambo unahitaji nikusaidie? Yes, ni muhimu kweli. Usiponisaidia wewe hakuna mtu yoyote ambaye atanisaidia. Basi hakuna shida, nitakusaidia. Kweli? Yes, nitakusaidia. Basi nashukuru, nashukuru sana. Ngoja nikufungulie mlango. Wewe mfungulie nani? Nenda, nenda kapande kule, nitakufuata. Yaani unifungulie bosi yeye nione. Bidada hakutaka utani hata kidogo, eti bosi wake amuone. Anafungulia mlango wa gari, kachungulia pale, hamna mtu ambaye anamuona. Basi chapchapu ikabidi aende kuzama kwenye ndinga mshikaji ambaye anakuwa jina la Kaju. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mwamba unadhani kuna lolote ambalo alikuwa akihitaji kwa mtoto wa kike. Ni kwamba mwamba kampenda bidada. Kampenda bidada ambaye anakuwa jina la Messi. Na alichokifanya siku ya leo, akawa anampeleka mpaka nyumbani kwake bidada ambako anaishi na mtoto wa kike. Akawa anampa shukrani zake mshikaji kwa sababu kampatia rifti. Basi bidada akawa anajichenga pale. Na urafiki wao ulizidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Hawakuwa wapenzi, yeye walikuwa ni marafiki. Mshikaji alijaribu kuweza kutengeneza urafiki kwanza, ili mradi hapo baadaye aje kutengeneza mapenzi, aje atengeneze mahusiano. Na ni kweli urafiki ulikuwa ni mkubwa kati yao. Walikuwa wakitoka, wanapiga miseli, wanaenjoy. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Basi bana, tunamwona bidada alikuwa na rafiki yake hapa. Kiukweli bosi yule ni lazima amekupenda. Kila siku anakufuatilia, kila muda Messi, Messi, Messi amewahi kufika, Messi amewahi, Messi hajafanya chochote kibaya, Messi yule ni lazima anakupenda. Akawa anamwambia rafiki yake kwamba yule ni lazima anakupenda. Yes, atakuwa ananipenda kwa sababu hata mimi nimempenda. Hey, hey.
Hey, walikuwa na mashaka kwamba mshikaji Chidi itakuwa amempenda mtoto wa kike kwa sababu moja tu. Kila muda akiwa ofisini, Messi yuko wapi? Messi amefika saa ngapi? Messi anafanya nini? Anamuinda Messi kinoma noma. Bidada baada ya rafiki yake kumwambia kwamba yule jamaa anampenda, huwezi kuamini kwamba akawa anaandika barua ya mapenzi kwa sababu ya Chidi, kwa sababu ya bosi wake. Hajitakii kazi huyu, hajitakii mema. Unamwandikia bosi barua ya mapenzi. Bidada akamwambia bosi anakuita. Ananitia nini jamani? Anakuita. Wewe unampelekeaje bosi barua? Mimi kikweli wewe ulisema ananipenda. Ndio hivyo, bosi anakuita. Mimi kwenye hilo usinishirikishe kabisa. Sipo huko, yani sipo kabisa kwenye huo msala wako. Nenda mwenyewe. Unamwandikiaje bosi barua? Huyu binti ana akili kabisa huyu. Akili anapelekaga wapi? Au anaziachaga nyumbani? Mshikaji huku alikuwa amefula kinoma noma, amegazabika. Bosi, umeni nini hiki? Nakwambia nini hiki? Emshika hiyo. Bidada kwanza, haya soma. Kiukweli bosi unatabasamu vizuri, nikikuangalia mimi napagawa. Una macho mazuri kama midoli, una mdomo mzuri kama mdomo wa mdoli kama wa mzungu. Nimekupenda penda bule. Nataka uwe unatabasamu kila siku karibu yangu. Ndio maneno ya kumwandikia bosi wako, si ndio? Kwa hapa umekuja kumwandikia bosi barua au umekuja kufanya kazi? Bosi mimi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi kiukweli siwezi kuendelea kukuvumilia zaidi ya hapa. Huna kazi. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa akimtimua kazi bidada ambaye anakwenda kwa jina la Messi. Umeona kuna mwenzako yote amefanya upuzi kama ambavyo unaufanya wewe. Unaweza mapenzi, si ndio? Hapana bosi, jamani naomba nisamee. Toka nje. Huwezi kuamini kwamba bidada alitimuliwa. Bosi jamani, jamani naomba toka nje. Nitakuitia walinzi, nitakupiga kichwa, nitakupiga mbakati wewe. Pumbavu, unaniandikia mi barua, unanikumbusha enzi za miaka ya 90. Enzi hizo Genius anakatongoza kademu kake ka darasa la kwanza. Basi bana, bidada alimwambia kila kitu rafiki yake kwamba ametimuliwa kazi sasa. Na wewe bana umezidi. Kweli mimi nampenda. Kama unampenda je? Yaani mapenzi na kazi unaviingiza vipi kwa pamoja? Mapenzi na kazi haviingiliani. Kazi ni kazi na mapenzi ni mapenzi. Ila ili rafiki lake na huyu bidada ni lirefu, limeenda hewani. Cheka bidada ambavyo kanaonekana kafupi. Alikuwa akimlaumu mwenzake kwamba anafanya makosa bana, lakini alikuja kumwombea msamaha. Kama kawaida yeye ndo anakuja kumwombea msamaha mtoto wa kike. Na leo tena Chidi kamsamee bidada Messi. Na hiyo mshikaji na mashaka naye, maybe anakapenda. Kwa nini kila muda alikuwa akimwaza mtoto wa kike alafu kamfukuza kazi, msamaha kidogo tu anamsamee? Maybe na yeye anampenda. Anajua tu kabisa akimfukuza kazi rafiki yake atakuja kumwambia msamaha. Bidada kama kawaida leo tena anarudi kazini na ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa upande wake. Anafika kazini anakuta watu wana huzuni. Huwezi kuamini kwamba Chidi wakati anakuja kazini leo amepata ajali. Oh my God. Yes, alafu nasikia amevunjika mguu mmoja. Bidada alipagawa baada ya kusikia kwamba kipenzi chake Chidi eti ameumia mguu. Kiukweli ni huzuni. Ni kweli bana, mshikaji amepata ajali mbaya mbovu. Na madhake alikuwa akiumia kwa sababu huyu ni mtoto wake na anampenda kinoma noma. Mshikaji kawa baridi, kawa na huzuni kinoma noma kwa sababu ni mtu wa nyumbani sasa hivi, ni mtu wa chumbani. Na madha akawa anamwambia kwamba sina namna, inabidi nikutafutie mtu akuja kuhudumia kwa sababu mimi inabidi nirudi Tanzania nikaendelee kusimamia kampuni za huko Tanzania, maana Genius ananisubiri kule. Basi bana, huyu Bishangazi alifika mpaka ofisini na alikuwa akizungumza na simu. Sawa Genius, nimekuelewa, nakuja muda si mrefu Tanzania, tuje tuendelee kuchapa kazi huko, wala usijali, kila kitu kiko sawa. Waendelea kutia maneno ya Kiswahili hizo movie za Kinigeria, watu waendelee kuenjoy. Basi bosi alikuwa na tangazo lake leo, kama nilivyowaambia kwamba mwanangu amepata shida, si mnalitambua? Ndio tunalitambua hili. Kwa hiyo nimemleta huyu hapa, nadhani ndo atakuwa msimamizi mpya, ndo atakuwa akisimamia. Jamani, natakiwa muweze kumpatia ushirikiano. Msijaribu kufanya jambo lolote ambalo ni la tofauti. Msifanye jambo lolote ambalo ni baya. Make sure mnafanya kile ambacho nimewaagiza, okay? Basi okay, basi kila mtu akawa anajichenga. Watu wenzao, nakuja. Twende bana, nakuja. Hey, niambie Miss, vipi? Kuna shida, kuna tatizo lolote? Nimesikia unazungumza na Genius alafu nimesikia kwamba unatafuta mtu kwa ajili ya kumhudumia Chidi. Yes, natafuta mtu kwa sababu ya kumhudumia Chidi kwa sababu mimi inabidi niende Tanzania niendelee kushirikiana na Genius tuendelee kuchapa kazi. Wala usijali, mimi hilo nitaliendo. Utanitafutia mtu? Amna, mimi mwenyewe tu nina uwezo wa kuifanya hiyo kazi kwa uzuri. Bishangazi akabaki anashangaa. So utafanyaje fanyeje sasa? Nitafanya kwa sababu hata mimi pia nina kakaangu alipataga ajali lakini niliweza kumsimamia. Uliweza? Ndiyo, wala usiwe na wasiwasi kabisa ma. Mimi nitaifanya hiyo kazi kwa uzuri. Utaenjoy na kuhakikishia. Bidada akawa anamhakikishia huyu Bishangazi kwamba Atamlinda mtoto wake, atamhudumia mtoto wake kwa uzuri. Tafadhali nisaidie Messi, mimi nakuaminia, wala usijali, mimi sitakuangusha. Bishangazi ilibidi aweze kukubali kwamba bidada itabidi yeye ndo aweze kumsaidia kuwa karibu na mtoto wake ambaye anakutoka jina la Chidi. Huwezi kuamini kwamba huko nyumbani mshikaji aliwasha moto kwa sababu hampendi Messi hata kidogo, lakini Bishangazi akasema hakuna shida, itabidi umpokee kwa sababu ndo mtu ambaye namuamini na ndo mtu wangu wa karibu. Kwa mshikaji akasema kona ni force, yes na kuforce, huna namna, lazima ukae na Messi hapa. Mshikaji alitaka agome, eti alitaka mkate bidada ambaye anakutoka jina la Messi, lakini ni ngumu. Bishangazi amegoma, inabidi mshikaji aweze kukubali kuishi na Messi hapa. Basi huwezi kuamini kwamba Messi alianza majukumu, alimletea mshikaji msosi. Nadhani msosi hapo utakula, sijisikii njaa. Inabidi ule msosi kwa sababu nimemwahidi mamako kwamba nitakufanya uwe sawa. Nimekuambia sihitaji chakula chako, nisikilize. Hapana, hapa hatupo ofisini, tuko nyumbani. Umetaka utakula, hujataka ni lazima ule. Ndio nimesema sili sasa. Okay, hakuna shida, mimi chakula na kiacha hapo. Ukijisikia kula utakula. Bidada akawa anajichenga. Abembelezi sana, wapo ofisini hapa, wako nyumbani. Akasema huyu binti vipi? Amepagawa nini? Yeye ndo ananiambia mimi maneno hayo. Binti mjinga kweli huyu. Wakati mwingine binti anarudi anakuta mshikaji kala chakula chote, kakifyonza, kakombeleza na sahani, akawa anachukua vyombo huko anamcheka. Unacheka nini sasa? Nini ambacho kinakuchekesha? Hamna, mimi najisikia tu vizuri nikikuona bosi wangu, na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu upone kwa haraka, hakuna kitu kingine. Ndo nachekacheka. Hamna, kuwa na amani tu, kubaliana na mimi tu hapa ndani. Alafu bidada akawa anajichenga. Mshikaji kuna namna hapendi kuwa karibu na mtoto wa kike, mabinti wengine. Basi bana, huwezi kuamini kwamba bidada akawa anamkandakanda mshikaji, anamfanyia massage ili mradi mwamba awe poa. Kama unavyojua kwamba mguu unamsumbua, anapohitajika kuweza kubadilisha bandage, inabidi mtoto wa kike aweze kumfanyia massage na kuweza kuukanda kanda mguu wake, ili mradi akiweza kuwekewa bandage kwa mara nyingine mguu zidi kukaa sawa, mshikaji aweze kuwa peche arolo. Na akawa anamletea msosi, chai, vyakula, kila kitu. Na alivyomletea msosi, mshikaji akamwambia asante sana. Kama kinashangaa kwa mara ya kwanza mshikaji anamwambia asante, you are welcome. Alafu bidada akawa anajichenga, amini mshikaji eti amemwambia asante. Bidada anajisikia faraja, ni mwanaume ambaye anampenda. Basi wakati wa kulala anamwandaa mshikaji, anamvalisha nguo. Ali mshikaji kuna namna linajisikia vizuri. Bidada anamjali mwamba. Unajua hawa ni jinsia mbili tofauti, kuna mwanaume pamoja na mwanamke, lazima hisia zivutane. Alafu kuna namna kama wawili wanapendana. Bidada ndo kabisa amezama, amekufa kwa mshikaji. Kuna kitabu akawa amekiona. Vipi, naona somaga vitabu vya mapenzi? Yes, umekipenda, unataka unisomee? Basi mshikaji akawa amempatia mtoto wa kike, kifungua tu, usiwe na wasiwasi, kama hutojali unaweza kunisomea. Bidada akamwambia, sikutegemea kama naona napenda vitabu vya mapenzi, na mimi napenda sana. Huwezi kuamini kwamba wamekutana wote wanapenda vitabu vya mapenzi. Unajua watu ambao mnapendana katika vitu 7 8, yani kama unapenda vitu 8 au 10, ni lazima mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano na yeye mwenyewe atakuwa anapenda vitu 7 au 9. Yani katika vitu 10 lazima yeye labda kimoja ndo atakuwa hakipendi, ila asilimia 99 au asilimia 90 kabisa ya vitu vyote ambavyo unakuwa unavipenda naye anakuwa anavipenda. Mshikaji anapenda sana vitabu vya mapenzi, bidada ndo hivyo hivyo. Na mtoto kike akawa anamuuliza kwamba unapenda sawa vitabu vya mapenzi, lakini unapenda kupendwa? Of course, kwa nini nisipende? Mi pia napenda sana kupendwa. Na vipi kuhusiana na kupenda, unapenda? Unapenda kupenda? Kuna mtu unampenda? Niambie basi kama kuna mtu unampenda, maana mimi kiukweli kuna mtu nampenda. Hamna bana, nisomee tu hicho kitabu. Nisomee kurasa ya 128. Basi bidada akawa anamsomea mshikaji kitabu pale, ili mradi mshikaji aweze kulala. Basi huwezi kuamini kwamba bidada alimsomea mshikaji kitabu na mpaka mwamba alilala. Na asubuhi na mapema mshikaji ndo alikuwa akiamka. Bidada alilala pale pale kwenye kiti, alimsomea mshikaji mpaka akalala pale pale. Mshikaji akimwangalia ndo anauona uzuri wake sasa. Bidada ni mlembo, ni chombo. Wanigeria wanafaidi. Mshikaji akawa anakumbuka ule usiku ambavyo walipiga story nyingi. Jamani, kabidada ni kalembo jamani, jamani, mashabiki zangu jamani. Mbona niliwaambia jamani, kwa sasa hivi bado 10,000 tu. Shabiki hata mmoja jamani anitumie hiyo 10,000 mimi jamani, nauli niende zangu Nigeria nikapate mtoto mkali kama bidada. Akawa anashtuka. Bosi, kumbe tumelala wote. Sikudhamiria kuweza kufanya hivi, lakini hamna mbaya, no problem. Nilijua tu lazima utapitiwa na usingizi. Kumbe ulijua, lakini hakuna shida, hakuna shida. Basi bidada akawa anarudisha kile kitabu, kachukua simu yake pale, akawa anajichenga mawenge. Mshikaji akawa anakacheka tu.
Mabinti hawa na wenyewe bana. Basi mshikaji akaendelea na mitikasi yake pale. Wakati mwingine bidada alikuwa akimtembeza tembeza mshikaji, na mshikaji alikuwa akimpa historia ya maisha yake. Kiukweli babangu pamoja na mamangu walitengana. Babangu alimtelekeza mamangu baada ya kuweza kupata mimba yangu tu. Tangu nikiwa mtoto mdogo namchukia sana babangu. Amekuja mara kadhaa kuja kunibembeleza kwamba nimsamehe, lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu alinifanyia ukatili, namlipa ukatili. Lakini hutaki kufanya hivyo, hutaki kumlipa ubaya. Hapana, kama alinitelekeza mimi mwanzoni, hata mimi mwenyewe pia acha nimtelekeze. Ubaya tunalipa kwa ubaya, mkuki kuanguliwa kwa binadamu mchungu. Lakini siwezi nikamlipa mema mtu ambaye alinifanyia ubaya. Basi bidada akawa anamtia moyo mshikaji ambaye anakutoka jina la Chidi kwa sababu historia yake inasikitisha kweli. Unajua unaweza ukawa na mzazi alafu kumbe akawa ni kivuli tu, amekutelekeza. Unaweza ukawa na baba alafu asiwe na majukumu kama baba. Ni heli ya mtu ambaye hana baba kabisa, inahesabika kabisa kwamba huyu hana baba, tofauti na kuwa na baba ambaye hatimizi majukumu yake kama baba. Bidada alikuwa akimtia moyo mshikaji huyu Chidi, lakini mwamba alikuwa anasema naumia sana, natamani walau hata babangu na mamangu wangekuwa pamoja. Mamangu ni shupavu kweli kwa sababu amenipambania mpaka kufika hapa. Bidada hii historia ilimsikitisha kweli, yani ilimsikitisha hii barabara. Wakati mwingine rafiki yake alitimba hapa kuja kumsalimia. Kweli sasa hivi mko sawa? Yes, tuko sawa. Usiniambie kwamba sasa hivi hakugombezi. Sasa hivi anigombezi kabisa. Ametulia kama maji ya mtungini. Usiniambie. Yes, kwa sasa hivi ametulia, hana mapepe hata mara moja. Walikuwa wakimsema mshikaji Chidi, maana mshikaji alikuwa ni mtu ambaye ana mapepe kinoma noma. Akiona bidada tu amechelewa mara amefanya kitu anafoka. Na mshikaji huwezi kuamini kwamba alikuwa akishuka. At least kidogo mshikaji kwa sasa hivi anajisikia kidogo afadhali. At least hata ana uwezo wa kutembea yeye mwenyewe. Kuna namna atakuwa sawa muda si mrefu. Basi bidada akawa anamsaidia. Lakini mshikaji anajitahidi kuweza kujipambania yeye mwenyewe ili mradi aweze kukaa sawa. Unajua ili mradi aweze kupona inabidi ajitahidi kuweza kujiforce aweze kutembea yeye mwenyewe. Kumbe Angel umekuja. Yes boss, nimekuja hapa. Karibu sana. Kuwa na amani. Mimi ndo naondoka. Angel alivyoona mshikaji ametimba hapa akaona ana muda tena wa kuendelea kukaa hapo kwa sababu huaga namuogopa mshikaji kinoma noma. Basi ngoja mimi niende. Basi shika hii kadi, utanunua chochote wakati unamsindikiza rafiki yako Angel. Angel kaka nashukuru. Mshikaji amebadilika mpaka amewapatia kadi, bidada akanunue chochote ambapo anarudi na huyu mtoto wa kike ambaye anakuwa jina la Angel. Basi taratibu wakawa wanatoka zake. Bidada kuna vitu akawa anamuonesha rafiki yake pale, lakini kuna mpolo akawa anapita. Muoni huyo huyo kanyang'anya simu kajichenga. Jamani kamata mwizi, kamata mwizi man, kamata mwizi jamani. Lakini mshikaji alikuwa na hatua ndefu kinoma noma, humu na humu wale. Mshikaji Chidi anapiga simu haipatikani, kila akipiga haipatikani. Pasina kujua kwamba bidada amenyang'anywa simu. Alipiga na kupiga na wewe, piga na wewe, piga na wewe. Bidada usiku wa saa 3 eti ndo anarudi, na alikuwa akiletwa na gari fulani hivi. Alikuwa ni yule mshikaji ambaye anakuwa jina la Kaju. Akawa anashuka taratibu, akawa anamfungulia mtoto wa kike mlango pale. Kibosi, na mshikaji alikuwa akishuhudia kila kitu. Kumbe akapokea simu kwa sababu ya huyu mpumbavu. Mwamba kamkumbatia. Ai, cha Chidi ndo anapata wivu. Yaani nimempa mpaka kadi akatumia hela huko alafu anarudi na mwanaume. Na simu zangu apokei kwa muda wote siku nzima, alikuwa ananjunjwa huko. Chidi alikasirika kinoma noma. Hivyo una akili timamu wewe fala? Wewe ni mjinga si ndio? Unaletwa na kimwanaume, kumbe ulikuwa kunjunjana huko. Yaani mimi nikajua unarudi, kumbe umeenda huko, umezima na simu kabisa si ndio? Zinachaji kwenye akili yako. Unaniona mimi fala si ndio? Unarudi muda unaotaka kama vile uko nyumbani kwako. Lakini hapana, simu yangu ilipotea na ndio maana ikawa vile. Na yule rafiki yangu alimpigia ili mradi aweze kunileta hapa. Hakuna jambo lingine. Mimi ningewezaje kufika hapa? Ningewezaje kufika hapa na wakati nilikuwa sina simu? Kwa nilikuwa sina namna, alafu nilikuwa niko mbali kidogo. Mshikaji akasema, mimi sikujua. Hivyo una nini kwenye akili yako? Nini unacho? Unawezaga kunifokea tu kila siku, si ndio? Unaonaga mimi kama mtoto wako, mimi kama mjinga wako. Kukupenda usinione mimi kama mpumbavu. Kila mtu ana haki ya kupenda. Eti kwa sababu nakupenda ndo uanze kunifokea fokea, uanze kunifanyia ubaya, uanze kuniona kama mimi mdoli wako. Mimi sio mdoli wako, mimi ni binadamu na nina moyo sio wa chuma wala wa jiwe wala wa gogo. Moyo wangu ni wa nyama. Acha kunifanyia hivyo. Alafu bidada akawa anajichenga. Mshikaji kaona aibu. Wakati mwingine bidada akawa anamletea msosi kwa sababu ni majukumu yake. Kaweka msosi pale alafu akawa anajichenga. Messi, tafadhali. Bidada amemnunia mshikaji. Usininunie hivyo jamani, mimi najisikia vibaya jamani. Usinifanyie hivyo Messi. Tafadhali, nisamee. Wewe ni mtu ambaye ni wa tofauti. Chidi, hutakiwi kuwa hivyo. Tafadhali Messi, Naelewa nilikosea, naomba unisamee. Nisamee. Nikusamee kivipi? Yaani nikusamee kivipi? Yaani kiukweli Messi, mimi nilijisi wivu nilivyokuona na yule mwanaume, nilihisi wivu sana. Kiukweli Messi, mimi sijui nisemaje, ila nakupenda sana. Mimi nakupenda mno. Unasemaje? Kiukweli nakupenda Messi. Upendo ndo umenifanya mimi nikwambie yote yale. Na mimi kiukweli sijaanza kukupenda leo. Mimi nimeanza kukupenda tangu zamani. Hata kukufokea fokea, kukuulizia ulizia, kukugombeza, nilikuwa nafanya vile kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo ulikuwa unanifanyia makusudi, si ndio? Kwa muda wote ulikuwa unanifanyia makusudi. Alafu Chidi, kwa nini unakuwa na moyo kama hivyo? Kwa nini unakuwa ni mtu wa makasiriko kasiriko? Unamkasirikia babako, unanikasirikia na mimi. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ukitaka mimi nikusamee, kwanza wewe wasamee watu ambao wamekukosea. Yaani ukitaka mimi nikusamee, msamee kwanza babako mzazi ambaye kila siku anakuomba msamaha alafu hautaki kumsamee, alafu bidada akawa anajichenga. Kampa mshikaji mtihani kama anahitaji msamaha, naye wasamee watu ambao wamemkosea. Mshikaji kavuta mnala kwa dingi. Alimvutia mnala babake na kumwambia kwamba amemsamee na kila kitu kimekwisha, ana kinyongo tena na babake mzazi. Na babake alimshukuru sana mshikaji. Tafadhali dadi, kila kitu kiko sawa, kuwa na amani. Ukijisikia kuja njoo. Mshikaji kamsamee kabisa babake mzazi. Na alichokifanya mwamba, ikabidi sasa amuibukie bidada ambaye anakuwa jina la Messi, maana akamsamee babake na akamwambia kwamba nimefanya kama ulivyoniambia. Ehe, niambie imekuwaje? Nilimpigia simu na nikamwambia kila kitu kwamba nimemsamehe. Kiukweli ilikuwa ni huzuni kwa upande wangu kwa sababu nimeachilia sasa, najihisi kabisa kwamba moyo wangu uko safi. Nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Hata mimi pia nakupenda. Kweli ni wanapendana wote, bidada anampenda mshikaji na mshikaji hivyo hivyo anampenda mtoto wa kike. Kila mtu anampenda mwenzake. Mwamba akawa ananyenyuka pale, anampenda mtoto wa kike, anampenda. Hii barabara, usijiumize hivyo wewe. Kiukweli mshikaji anashindwa hata kuongea, akaanza kupata juisi ya miwa pale. Ah, wewe mwamba anafaidi huyu. Kiukweli busu lako tu linanichanganya. Tulia na wewe Chidi. Vipi wewe? Unachanganywaje na busu langu wewe? Mshikaji anasema busu lako tamu. Hivi kweli mabusu ni matamu eh? Jamani, nawauliza nyinyi ambao tayari mshapiga busu au mshapigwa busu. Maana mimi sijawahi. Basi bana mshikaji, huwezi kuamini kwamba alikuja kupona na akakaa sawa. Na siku leo madha yake alirudi. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa madha, kinoma noma. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji penzi lilizidi kutaladadi. Walikuja kuoana na wakazaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Ah, wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale ambao unaoshauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo upande wa juu upande wa kushoto 0755 6600 03. Tupishe comment yako na unatokea wapi na maoni yako. Wewe ni yapi na usokweza ikusubscribe. Na mimi jina sauti ya Ham Nangata, jina sauti ya Simba. Bye bye na ciao.